Yes, bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Ni wasaa mwingine au ni muda mwingine wa kupeana au kujuzana yale ambayo yanazidi kujiri na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ya sasa, kwenye tetesi kubwa sana za usajili. Na moja ya taarifa kubwa tulionayo leo ni juu ya mwamba wa Al Ahli Tripoli, na huyu sio mwingine ni Cristóvão Paciência Mabululu, mshambuliaji wa Al Ahli Tripoli, juu ya kujiunga na miamba ya Kariakoo, mwamba ambaye ana umri wa miaka 32 ambaye alizaliwa tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 1992 katika nchi ya Angola. Mchezaji ambaye ametokana kuwa na kiwango bora, kiwango kizuri sana katika kikosi cha Al Ahli Tripoli. Na moja ya habari kubwa hiyo ndio ambayo nakuletea katika channel yetu pendwa kabisa ya BeaTV. Na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuona au kutazama video zetu, nikusihi usipite bila kubonyeza subscribe iliyo hapo chini hii na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification katika kila tunapo upload video zetu katika channel yako pendwa hii ya BeaTV, channel ambayo inakupa habari moto moto, habari nzuri sana. Na moja ya habari kubwa kama nilivyokuambia hapo kwamba Cristóvão Paciência Mabululu hana furaha kubwa sana na anataka kuondoka katika kikosi katika timu ya Al Ahli Tripoli ambayo inashiriki katika ligi kuu ya Libya. Inaelezwa kwamba kuna timu moja ya Kariakoo imetuma ofa na kama watafikia kiwango ambacho anataka atajiunga na miamba hiyo timu, ingawa haijawekwa wazi na timu gani anahitajika katika kati ya Simba au Yanga. Na moja hiyo ndio moja ya habari kubwa ambayo nataka nikwambie, na ni kwamba miamba ya Kariakoo ni Simba Sport Club ambaye ana asilimia kubwa au anatajwa kumhitaji mchezaji huyo raia wa Angola ambaye ana umri wa miaka 32 ambaye za tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 1992 ambaye analipwa mshahara wa euro 979K katika kikosi hicho cha Al Ahli Tripoli ambacho kinashiriki ligi kuu ya Libya. Kama tunavyojua kwamba Mabululu mara ya mwisho kutinga hapa Bongo ilikuwa ni mchezo wa mwisho kabisa kati ya Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli ambapo Simba aliibuka na ushindi wa mabao 3-1 ambapo goli la kufutia machozi kwa upande wa Al Ahli Tripoli alifunga huyo mwamba huyo Mabululu raia wa Angola. Hivyo Simba wanavutiwa kumsajili mchezaji huyo ambaye mkataba wake utamalizika tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2026. Mwamba huyo ambaye amepita kwenye vilabu mbalimbali ambapo 2019 mara ya mwisho 2019 amepita kwenye vilabu kama vile Domanti, lakini pia Primeiro de Agosto, lakini pia klabu nyingi ambapo msimu wa 2021 alitoka Primeiro de Agosto ya nchini Angola na kujiunga na miamba ya Al Ittihad ambayo inashiriki ligi kuu ya Misri. Lakini pia msimu wa 2024 alitoka Al Ittihad transfer kwa euro milioni 1.4 na kujiunga na miamba ya Al Ahli Tripoli ambayo inashiriki ligi kuu ya Libya, kwa ambapo alitoka Al Ittihad kwa transfer ya euro milioni 1.4 ambapo alijiunga na miamba hiyo mwaka msimu wa joto kutoka Al Ittihad ambayo inashiriki ligi kuu ya Misri. Mwamba huyo ambaye anatajwa kwa kiasi kikubwa kujiunga na miamba ya Kariakoo ambaye kwa asilimia kubwa inatajwa ni miamba ya Kariakoo ambayo ni Simba Sport Club ambaye ina ushawishi mkubwa sana ya kumhitaji Mabululu ambaye anacheza kama forward au mshambuliaji wa mbele Mabululu ambaye ana kiwango bora sana katika kikosi hicho cha Al Ahli Tripoli, na kwamba mwamba huyo aridhishwi sana na hajafurahishwa kukaa katika ambapo anataka kuondoka katika kikosi hicho cha Al Ahli Tripoli na inatajwa kujiunga na miamba ya Kariakoo ni Simba au Yanga, lakini kwa asilimia kubwa au kwa kiasi kikubwa ambacho klabu ambayo inatajwa ni Simba Sport Club. Mwamba huyo ambaye ni raia wa Angola kama nilivyokuambia hapa awali, ambaye ana umri wa miaka 32 inatajwa kujiunga na miamba ya Kariakoo Simba Sport Club katika dirisha dogo la usajili. Simba Sport Club wanazidi kuwekeza nguvu kubwa sana katika kuboresha kikosi chao kuelekea michuano ya kimataifa, yani michuano ya kombe la shirikisho Barani Afrika. Kama tunavyojua kwamba Simba Sport Club yupo kwenye kombe la shirikisho na michuano hiyo au mashindano hayo yanatarajiwa kuanza rasmi Novemba 26 mwaka huu, na kama mambo yatakaa vizuri, mambo yatakaa sawa, basi mwamba huyo atakuja kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club katika dirisha dogo la usajili. Hizo ni taarifa ambazo tumeweza kuletea BeaTV. Ni kusihi kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, usipite au usikose bila kusubscribe, like, kushare pia na kucomment ili uweze kujiunga nasi katika kupata habari mbalimbali. Hii ni BeaTV, bye bye.